Nyumba Fasta ni mfumo wa kidigitali ambao lengo lake ni kuwawezesha Watanzania, kuwarahisisha katika kupata nyumba za kupanga, lakini pia kwenye kupata viwanja pamoja na ununuzi wa nyumba zilizohakikiwa. Kwa upande wa Nyumba Fasta unaweza ukaingia kwenye website ambayo ni www.nyumbafasta.co.tz, ambapo ukiweza kuingia pale moja kwa moja unaweza kupata namba ya mwenye nyumba kwa gharama ndogo tu ya shilingi 1000 badala ya kuepukana na ile gharama ya udalali ya ziada. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu waandishi kuweza kutumia mfumo huu wa Nyumba Fasta kuweza kupata nyumba za kupanga. Lakini pia Nyumba Fasta, mfumo huu unaweza kupata nyumba bila gharama ya malipo ya kodi ya mwezi mmoja ile ya udalali. Ndio jambo moja ambalo ni la muhimu. Lakini pia kwenye nyumba za kununua unaweza ukapata nyumba zilizohakikiwa ili kuepuka migogoro.
Lakini pia Fasta tumeona tuanze na swala la makazi, na ndio maana tunasema kwamba Nyumba Fasta makazi bora kwa kila Mtanzania. Kampuni ya Nyumba Fasta imeleta suluhisho la kidijitali la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata makazi bora. Ndani ya Nyumba Fasta unaweza ukapata suluhisho kwa wapangaji, kwa maana ya kwamba mpangaji anaweza kupata nyumba za kupanga moja kwa moja kupitia mtandao wetu, lakini anaweza kupata bila usumbufu wowote, kwa maana ya kwamba anaweza kupata kwa kuingia moja kwa moja na kupata mawasiliano ya mwenye nyumba na asipate gadhia ya kulipa kodi ya ziada ya mwezi mmoja, lakini pia atapata kwa malipo kidogo tu ambayo yanaanzia kuanzia shilingi 1000. Huduma hii inaweza kuwafikia Watanzania wote. Lakini pia cha pili ambacho mtu atakipata kwa Nyumba Fasta ni faida ya mwenye nyumba kuweza kusajili nyumba yake moja kwa moja. Mwenye nyumba wa Kitanzania ambaye yuko sehemu yoyote anaweza kusajili nyumba yake na inaweza kuonekana na Watanzania wote. Kwa maana ya kwamba kama Mtanzania yuko Dar es Salaam anataka ajue nyumba gani iko wazi Kigoma, anaweza kujua moja kwa moja. Kwa hiyo Nyumba Fasta ikiwa inalenga makazi bora kwa kila Mtanzania, tunawakumbusha wenye nyumba na wapangaji kwamba huduma hii ipo, lakini pia wanaweza kujisajili ili kupata nyumba na wenye nyumba kupata wapangaji. Hatujaishia hapo Nyumba Fasta. Tumelenga pia kutazamia upande wa viwanja. Tunafahamu kuwa ardhi ni sehemu muhimu sana na watu wengi wanaanza uwekezaji kwenye ardhi, hususan ni vijana. Kwa hiyo tumelenga kuhakikisha kwamba vijana wanapata accessibility ya kuwekeza kwenye ardhi. Ni kitu muhimu sana kwa sababu ardhi inapanda thamani siku hadi siku. Ni moja kati ya asset muhimu sana. Kwa hiyo tumelenga kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa na uwezo wa kuwekeza kwenye ardhi. Lakini pia kuna watu ambao wanataka kuuza au kununua kwenye hii upande wa sekta ya ardhi, ikiwemo kama ni viwanja au nyumba. Nyumba Fasta kwa sababu inalenga kuhakikisha watu wanapata makazi bora, basi makazi bora ni yale ambayo hayana usumbufu ikiwemo na migogoro. Kwa hiyo tumelenga kuhakikisha kwamba tunaondoa migogoro kwa 100%. Hili jambo linawezekana endapo Watanzania tutafata utaratibu ambao uko sahihi. Je, ni utaratibu gani ambao ni sahihi kwa Watanzania kuufuata ili kuhakikisha kwamba wanaepukana na kupunguza gharama, wanaepukana na kupunguza migogoro, lakini wanaishi kwenye mazingira ambayo ni bora. Na mazingira bora tunajua yanashawishi kufanya afya ya akili ikakaa vizuri. Basi changamoto zote Nyumba Fasta imelenga kuziondoa. Kwa hiyo mimi kama moja kati ya waanzilishi wa Nyumba Fasta nawaalika Watanzania, kwa maana ya kwamba wenye nyumba, nawaalika wapangaji, nawaalika vijana kwa wazee ambao wanataka kufanya uwekezaji kwenye ardhi, Na Watanzania wote kupata makazi bora. Na makazi bora tunaweza tukayapata Nyumba Fasta. Nyumba Fasta unaweza ukatupata kwa tovuti yetu ambayo inaenda kwa jina la www.nyumbafasta.co.tz au ukatembelea ukurasa wetu wa Instagram ambao ni @nyumbafasta, na unaweza ukaona na ukapata huduma kwa haraka zaidi. Lakini pia tuna timu nzuri sana ya watu wetu wa huduma kwa wateja. Ukipata mawasiliano yetu kwenye peji yetu au kwenye tovuti yetu, ukiwasiliana na sisi tuko haraka sana kukuhudumia. Kwa hiyo niwakaribishe tena zaidi Nyumba Fasta. Na lakini kwa siku ya leo kukiwa na makazi bora kwa kila Mtanzania, tumeona tumtambulishe balozi mpya wa Nyumba Fasta ambaye ni Barbara Hassan. Karibu sana Barbara Hassan, Nyumba Fasta. Na kwa nini Barbara Hassan? Labda naweza nikajibu hilo swali kabla halijaulizwa. Barbara Hassan kwanza yuko kwenye Barbara Hassan tuseme kwanza ni mama. Kwa hiyo anabeba picha ya mama. Wakati tunasema kwamba maamuzi ya au mama ana nafasi kubwa ya kuhakikisha familia yake inakaa kwenye mazingira ambayo ni salama. Na kwa hiyo inaendana moja kwa moja na msemo wetu wa Nyumba Fasta, makazi bora kwa kila Mtanzania. Lakini pia je, ana mahusiano gani na jamii? Tunajua tunalenga kuwa na watu ambao ni kioo cha jamii, lakini pia tunafurahi kumpa Barbara Hassan jukumu la ubalozi kwa sababu ana uwezo wa kucommunicate na jamii au kuwasiliana na jamii katika njia ambayo itawapelekea watu kuweza kupata kile kitu ambacho ni halisi. Na Nyumba Fasta tuko kwa ajili ya kuboresha watu, kuboresha mazingira ya watu pamoja na makazi yao. Kwa hiyo tunajua namna ya uwasilishaji wa hili jukumu litakuwa katika upande ambao ni chanya.
Sawa, kwa majina naitwa Juma Fredrick, ni mkazi hapa Dar es Salaam Mwenge. Kwenye swala la upangishaji wa nyumba pamoja na usalama, mimi mawazo yangu ningeshauri serikali iweze kutengeneza website ama application ambayo itaweza kusaidia wenye nyumba au watu mbali au wenye nyumba sana waweze kuwasiliana na watu wa serikali, kwa mfano mabalozi, wenyekiti, sawa, wawe na uwezo wa kuingiza field za data za nyumba ambazo zinapatikana eneo husika la balozi. Kwa mfano balozi wa Mwenge anaweza kawa ana system yake akaweza kuingiza data za nyumba zake za Mwenge ambazo ziko wazi, kwa watu wakaweza kuzisearch na wakaweza kufanyaje kupata nyumba kiurahisi. Lakini pia mtu ambaye anaweza kuzisearch na yeye kwenye application, lazima kuna taarifa zake za muhimu ambazo anaweza akaziingiza zikawa kama identification. Kwa mfano namba ya NIDA ikaingizwa. Kwa hiyo akipangisha mwenye nyumba pia atamfahamu huyu mtu kiundani zaidi. Hata ikitokea amefanya tukio bado ataweza kupatikana. Kwa hiyo tunapangisha watu, lakini pia usalama mwenye nyumba unakuwa upo katika hali nzuri. Akifanya tukio lolote yule mtu pale mtaani inakuwa ni rahisi kupatikana. Kama ametoka Shinyanga amekuja kupangisha Dar, akitumia ile application au ikawa ndo application inatumika na serikali, wakasema bana, ukitaka kupangisha lazima utumie application fulani kuweza kutafuta nyumba. Sawa? Information zake kashaweka kule ambazo ni sahihi, itasaidia usalama kuweza kujua ni nani amepangisha, chimbuko lake ni wapi na anatokea wapi. Lakini pia kwenye kuboresha huo mfumo upatikanaji ubezi pamoja na zoni, kwamba kwa mfano mtu unataka kukaa Mwenge, utasearch Mwenge, lakini Mwenge kuna vyumba vya single, kuna vyumba vya double na kuna vyumba ambavyo vinakuwa ni vya single, double pamoja na nyumba kubwa. Kwa hiyo utakuwa na option ya kuweza kusearch kama hii ni nyumba kubwa au unataka chumba kimoja, nataka vyumba viwili, utapata option na utapata list ya vyumba ambavyo vinapatikana. Na ikitokea kama kuna vyumba ambavyo havipo ndani ya eneo hilo la Mwenge, pia unaweza ukapata option nyingine za kuweza kupata eneo la karibu kulingana na location ambayo unahitaji. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo tunataka tujali kwenye swala la security kwenye upangishaji, sababu kuna matukio mengi tumeona yametokea, watu wamechukua maeneo, wamechukua hata maduka usiku wamevunja, wameingia upande wa pili.
Wameondoka, lakini umepangisha mtu mjue, ameandika tu Selemani, lakini hujui kama ni Selemani kweli na ameshaondoka. Kwa mimi hayo ndo maoni yangu kwa serikali.
Wito wako ni upi kwa wananchi wenzako kuhusiana na kutambua umuhimu wa kufanya hivyo kama serikali itaboresha mfumo?
Wito wangu kwa wananchi kwanza ni kuitikia wito endapo kama serikali itafanikiwa kuweza kutengeneza huo mfumo wa upangishaji, kuitikia wito kuweza kutumia mfumo ambao utaweza kuwasaidia kukutana na wenye nyumba moja kwa moja kupitia wenyekiti wao wa mitaa, kwa sababu wenyekiti wa mitaa watapoingiza zile taarifa, mwisho wa siku wale watu wakienda kutafuta hivyo vyumba wataingia na wataweza kuwasiliana na wenyekiti wa mitaa yao ya pale ambayo inawazunguka. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwanza kufahamiana na wenyekiti wa mitaa yao na wenyekiti kuwafahamu hao watu wakazi wapya sasa. Kwa hiyo itatusaidia kutambuana kiurahisi sana na kuweza kulindana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba kama serikali itafanikiwa kuweza kuandaa project hiyo na kushughulikia, basi moja kwa moja watu waitikie wito waweze kufanyia hilo swala kazi.
Bwana, kwa jina naitwa Isa Salum Madana Mtekula. Changamoto kubwa ambayo sina tuvuruga wananchi, masuala ya madalali. Yaani madalali wengine wanakuwa sio sahihi. Madalali wengine wanakuwa wezi. Unaweza ukapanga chumba alafu mwisho wa siku baadaye mwenye nyumba anakuja na kugeuka, mimi sijui. Aidha unaweza kuta sehemu mtu anauza viwanja, unaweza ukaenda, bwana mimi nataka eneo hili la kiwanja kununua, lakini unaweza ukauziwa sehemu ambayo yeye mwenyewe sio ya kwake. Unaona? Kwa hiyo sisi wananchi tunaomba serikali mtujalie au mtusaidie kwenye muandae mpango ambao utakuwa thabiti ya kwamba sisi wananchi tukitaka chumba au tukitaka viwanja tuwe tunaenda wapi sehemu sahihi, kwamba tunaweza tukapata huduma kwa wakati tusipoibiwa na tusipopoteza muda mwingi wa kuzunguka. Wito wangu kwa wananchi wenzangu, tungeomba au tunaomba au tunataka kwamba tunataka tupate chumba kwenye usalama zaidi. Tunataka tupate kiwanja kwenye usalama zaidi, kwa sababu hali zetu za kitafutaji, kila mtu anatafuta pesa kwa hali yake na kila mtu anataka apate pesa afanye matumizi ambayo yako sahihi.